Lenzi.
Ehe.
Jana bwana, nimekutana na rafiki yangu mmoja wa zamani sana.
Mm. Ah.
Wakati tupo vijana vijana zaidi kabla ya ujana huo, kuna ujana ule wa nyuma yake kidogo.
Ah.
Hawezi kuita utoto ule.
Mm.
Yule bwana ndugu yangu, mmoja kati ya kisa chake cha kufurahisha jana nilimkumbusha.
Mm. Mm. Ehe.
Tulikaa siku moja kwenye maombi maalum.
Aha.
Nikamwambia bwana, muombe Mungu jambo ambalo unatamani kuja kulifanya au kuwa nalo au kumiliki baadaye, yani katika umri wetu wa utu uzima huko mbeleni.
Mm. Okay.
Sasa yule katika maombi yake yule bwana wakati ule alitangaza, bwana, mimi yani natamani nije niwe naendesha gari kubwa, alafu nimezungukwa na vitoto tu muda wote.
Mm. Mm.
Bwana Mungu si mza kirumbu.
Ehe.
Jana nimekutana naye bwana, ni kweli Mungu amemjalia kile alichokuwa naomba.
Eh. Ehe.
Sasa hivi ni dereva wa gari la shule ya watoto wa nasari. Ukileta uhuni katika maombi Mungu anamjibu. Sasa jana alikuwa ananipa kisa chake kimoja wakati katika kazi yake hiyo ya udereva.
Hujawahi. Eh.
Siku moja alikuwa na ziara.
Eh.
Ziara kwenda mbali kidogo.
Ndio.
Sasa unajua wanafunzi wakitoka alafu wanafunzi wenyewe ni wadogo.
Eh. Eh.
Wakawa wanashangilia njiani, njia nzima wanamuimbia dereva, wanamhamasisha dereva, twende, ndio mpite.
Eh. Eh.
Na yule bwana akawa yuko wangu wangu.
Ehe. Eh.
Unajua ile spidi ya mwendo wa ngiri. Yaani hadi ikafika muda wale walikuwa wanashangilia wenyewe kabidi sasa wakae chini, sasa moyo uanze kudunda.
Eh. Eh. Mhm.
Akabakia kiumbe mmoja tu ambaye bado alikuwa anaendelea kuhamasisha tena, akaamua asogee pale pale akae nyuma ya siti ya dereva ile kuendelea kumhamasisha, twende mpite.
Mm. Mm.
Baadaye walipofika wenzake inabidi wamfuate.
Mm. Mhm.
Akamwambia, wewe bwana, wewe ulikuwa unamhamasisha dereva pale, uone kama ni hatari, tungepata ajali.
Mm.
Yule kabinti tu kadogo cha nasari chekechea vidudu, akamwambia, nyinyi hamjui yule dereva, mimi hamjui yule dereva, mimi namjua.
Mm. Eh, vidudu. Mm. Mm. Mm.
Akamwambia, dereva unamjua kwa nini? Yani ndio umhamasishe vile? Akamwambia yule dereva hawezi kusababisha ajali kwa sababu yule dereva ni baba yangu.
Mm. Eh? Mm.
Lenzi.
Eh.
Umeona leo imani alionayo mtoto kwa baba yake? Sasa ile imani ya kwamba yani huwa anajua hawezi kusababisha ajali kwa sababu ni baba yangu, anajua mimi nipo humu ndani ya gari, kwa hiyo hawezi kusababisha ajali.
Eh. Wow. Ah, kwa hiyo ni ile kumwambia dereva nenda.
Anajua mimi nipo humu, kwa hiyo hawezi kufanya jambo.
Ah, sasa kuna
Sasa hii nikupe sasa hii somo hata kwa wananchi hii kama motisha shapita, lakini kidogo sio mimi mtumishi nataka nitoe kidogo hiyo.
eh. Mm. Eh.
Ujambo lakini
Sasa hiyo imani inanikumbusha mbali. Kuna mtu mmoja bana ilitokeaga nyuma kabisa kabla tujapata uhuru hapa Tanganyika hapa. Enzi hizo sijui inaitwaje. Huyo mtu bwana alitengeneza ndege aeroplane.
Ndio
Sasa alivyotengeneza ikakamilika, ikawa ni siku ya kufanya baada ya majaribio, watu wamepanda, siku sasa ya kuanza safari. Sasa walivyoingia mle ndani, walikuwepo watu kadhaa, ndugu zake, marafiki mtaani, na alikuwepo lecturer wake. Akachukua kipaza sauti yule dada air hostess akasema, ndugu abiria bana, leo ni tunapanda ndege iliyotengenezwa na Mtanganyika mwenzetu kwa mara ya kwanza, iliyogunduliwa hapa hapa. Kilichotokea, watu walitokea dirishani, watu walipiga mama tunakufa, ndege haijawaka hapo.
wewe
Mungu Mungu, leo itakuwaje?
bwana, kuna watu hawaaminiki.
Sasa kilichotokea mule ndani ya ndege alibakia profesa mmoja tu ambaye ndo alikuwa anamfundisha mwanafunzi wa yule kijana.
Ndio.
Sasa watu wamekaa nje, baadaye wakamfuata, profu, vipi wewe mbona ukimbie? Akasema, ah, kwanza hata kuwaka haitawaka hii.
Lenzi.
Unalipi bana?
Bwana, kuna makubwa mengi, lakini nikumbushe kuwa leo ni siku ya kimataifa ya social justice.
Mm.
Kwa Kiswahili unasemaje?
Haki jamii.
Ngoja nikutafutie Kiswahili chake kizuri.
Siku ya haki.
Sio siku ya haki. Inaitwa haki jamii, hiyo ndo nzuri. Haki ya jamii.
Unajua kuna neno linaitwa mob justice. Mob justice ni pale ambapo ukisikia mwizi.
Mmeunga.
Sasa mob inafanya justice, sasa yuko wapi? Alafu kuna mmoja yuko nyuma kule anasema hivi. Yaani ambaye yuko nyuma anajua kubwa kaa tofali. Pisheni. Pisha huyo juzi kati unakuta kaibiwa TV ya nchi 55.
Bwana ya. Huyo anakuwa na makasiriko ya kimataifa.
Sasa hiyo ni mob justice. Hii social justice siku yake ni leo.
Haki ya jamii ni siku ya kimataifa ambayo inatambulika pia na Umoja wa Mataifa.
Kwa maana kwamba inatakiwa jamii iwe na haki.
Sasa hii dhana yake inahusu usawa wa haki kwa watu wote katika jamii bila kujali tofauti ya itikadi zao za kijinsia, sijui tofauti za kiitikadi, tofauti za kijinsia, rangi, dini ama tabaka la kiuchumi. Hiyo ni usawa na haki kwa wote. Yaani inaambatana masuala ya elimu, afya, ajira, malazi na usalama. Yaani usawa na heshima kwa wote. Sasa kwa kuzingatia hilo, leo bwana ndugu afisa mtangazaji, leo ni zamu ya kuzungumza na ndugu maafisa usafirishaji.
Aha.
Boda boda. Unajua boda boda imetokana na nini? Unajua hili jina lilianzia miaka 2000 nchini Uganda, wakati ule ilikuwa ni boda to boda. Mpaka kwa mpaka, yani wakimaanisha ni usafiri rahisi zaidi wa kuvuka kutoka kuvuka mipakani.
Boda to boda. Kwenda kwingineko.
Walikuwa wanaita boda to boda. Na ilivyoingia Tanzania ilianzia mikoa ya Kagera na Mara, mikoa ya mpakani.
Ndio.
Na baadaye sasa imezoeleka hadi kufikia sasa inakuwa boda boda ni neno rasmi tunalolitumia.
Rasmi. Na bodaboda ndio ambao wamesababisha kupanda kwa gharama za pikipiki pia. Kwa sababu enzi wanaanza boda ilikuwa kama 800,000 hivi.
Of course na mwaka na hiyo ilipata miaka kwa miaka.
Boda ile.
Kwa mfano
Sasa wakati inaenda Wachina wakagundua demand inakuwa kubwa kwa sababu watu walikuja kugundua biashara ile inalipa sana. Kwa hiyo watu wakaacha kazi kwenye mashughuli ya kuajiriwa wakachukua boda.
Of course miaka 2000 tulikuwa tunachukulia kama usafiri wa haraka, lakini pia kwa maeneo yale yenye changamoto ya usafiri ilikuwa ni usafiri ambao ulionekana ukisaidia kupunguza changamoto hiyo.
Wakaanza kupiga boda. Sana. Sana sana.
Na baadaye ilipofika 2010 serikali sasa ikabidi iurasimishe. 2010 karasimishwa, wakaanza kupewa zile baadhi ya haki muhimu ikiwemo kutambuliwa rasmi 2010, na hata mamlaka ya TRA wakaanza kuitambua, wakaanza kutoa leseni zile za biashara sasa, mafunzo ya usalama barabarani, na sheria mbalimbali na kanuni za usalama barabarani zikaongezwa kwa ajili ya kundi hili ambalo waliamini kwamba ni sehemu muhimu katika jamii.
Ndio.
Lakini pia kiuchumi ilikuwa ni sehemu ya imegeuka kuwa ni sehemu muhimu ya ajira.
Sana.
Ya ajira. Ukiangalia kuna takwimu ambazo ziliwahi kutolewa na mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhini LATRA mwaka wa fedha 2023 2024 walisajili jumla ya bodaboda 46,146 nchini Tanzania. Sasa hii idadi ni ndogo kulinganisha na uhalisia kwa sababu wengi hawasajiliwi. Yaani wengi hawasajili taarifa zao za chombo hicho cha usalama. Kwa hiyo inasababisha hata udhibiti wake kuwa kidogo ni mgumu, kwa sababu kwa mkoa tu wa Dar es Salaam peke yake unakadiriwa kuwa na maafisa usafirishaji
Boda boda.
Bodaboda 200,000.
Ah.
Hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Achana na wale ambao wanatumia kwa matumizi yao binafsi ya kawaida.
Okay.
Sasa kumeibuka jambo. Unajua bungeni ilikuwa ni Februari 11.
Ndio.
Naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo aliibua zito baada ya kutoa zile takwimu ambazo alitakiwa kuzitoa akijibu swali pale bungeni za vifo vinavyotokana na bodaboda.
Okay.
Na alitaja takwimu ambazo zilishtua, akasema leo kwenye lenzi tumulike kunani. Tuanze kwanza kumsikiliza naibu waziri akiwa bungeni Daniel Sillo.
Aha, akizungumzia hiyo.
Vifo hivyo.
Okay.
Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi 24, jumla ya wananchi 1113 wamepoteza maisha kutokana na ajali zilizosababishwa na pikipiki kwa mchanganyiko.
Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi 24, jumla ya wananchi 1113 wamepoteza maisha kutokana na ajali zilizosababishwa na pikipiki kwa mchanganyiko ufuatao: madereva wa pikipiki waliopata ajali na kufariki 759, abiria waliopanda pikipiki na kupata ajali zilizosababisha vifo vyao.
Waliokuwa wanatembea kwa miguu kando kando ya barabara au njiani ama walikuwa wanavuka barabara na kupata ajali ya kugongwa na pikipiki na kufariki dunia ni 71. Nitoe wito kwa madereva wote wanaoendesha pikipiki kuzingatia sheria ya usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoathiri wananchi wengi na kupunguza nguvu kazi katika taifa letu.
Bala.
Hawa watu sio kwamba aliumwa, sio kwamba alipiga chafya, yani bodaboda tu zimeua.
Yani.
Jama jama jama.
Bwana sasa nimemkumbuka mwanafalsafa mmoja wa Kijerumani Albert Einstein. Namfahamu huyo eh?
Namfahamu sana jamaa.
Huyo mtu maarufu.
Nusu nisome naye.
Bwana anakwambia katika moja kati ya nukuu zake ambazo mimi nimebakiwa nazo, aliwahi kuulizwa akili ni nini? Yeye alitoa tafsiri yake kwa falsafa akisema kwamba akili ni kile kitu ambacho unabakiwa nacho kichwani baada ya kuondolewa yale yote uliofundishwa darasani. Yaani wewe yale tukitoa yale uliofundishwa darasani, kile ambacho unabakiwa nacho ile ndo akili.
Aha.
Sasa kuna kitu kinaitwa akili za bodaboda. Jambo lakini
Unajua inatokana nasikia lile tenki. Lile tenki kukaa pale juu. Sio poa. Lile tenki la mafuta wanaotengeneza nasikia wangeliweka nyuma.
alcohol ile shit.
Sasa ingekuwa inadhuru abiria.
Abiria ukishuka umelewa.
Abiria ndo angekuwa anafanya vituko vya bodaboda. Abiria ndo angekuwa anavuka kwenye zebra bila tahadhari. We vuka bwana, unachelewesha. Hao angekuwa anapita kwenye taa nyekundu. Yaani matatizo angekuwa nayo abiria.
Abiria ndo nahamasisha.
Kwa sababu ile tenki liko ila sina uhakika, wanasema tenki la petroli inatakiwa pale mbele pale linaletea vibe ambazo hazina msingi.
Hazina msingi. Wizara ya Afya iliwahi kutoa taarifa. Achana na hizi ambazo amesema Mheshimiwa Naibu Waziri hapo. Wizara ya Afya ilisema kati ya Juni mwaka 2023 hadi mwezi Machi 2024 jumla ya majeruhi 11,434 walihudumiwa katika hospitali 16 za rufaa nchini.
Majeruhi
11,434.
na ukijaribu kufuatilia.
Na kumbuka hao wamepelekwa kwenye hospitali za rufaa. Elewa, hospitali ya rufaa baba, huendi kama unaumwa malaria. Kwa hiyo una shughuli kweli, ile ni critical condition ambayo inakupeleka kule. Kwa hiyo hao sasa hao wote katika niliokutajia, 61% ya majeruhi hao walitokana na ajali za bodaboda. Sasa tatizo liko wapi? Tumezungumza na wananchi pia na bodaboda wenyewe kujua nini shida jamani.
Bodaboda imekuwa ikisababisha ajali nyingi sana nyingi sana, hasa hapa mijini.
Bodaboda imekuwa ikisababisha ajali.
Lakini sababu kubwa ya bodaboda kusababisha ajali ni bodaboda wenyewe hawajapitia mafunzo ya udereva. Wanafundishana asubuhi, jioni wanaingia barabarani. Ni huyu ni bodaboda anabeba abiria. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tutalikwepa bila kuweka utaratibu.
Kwa majina naitwa Yusufu Selemani, ni mwenyeji wa Madale Tegeta. Ajali zinatokea katika pande zote mbili, pande za bodaboda wenyewe pia na magari. Hususan bodaboda, kuna baadhi ya bodaboda hawafuati sheria, hata wa magari pia wengine hawafuati sheria. Kwa hiyo inategemea na wakati gani inatokea ajali, ila kikubwa sana bodaboda wanadharaulika barabarani, wanadharaulika kutokana na vyombo vyao, na watu wengi washajijengea katika akili zao kwamba bodaboda wengi wanaendesha rafu. Kwa hiyo hata kuwachukulia attention katika masuala mazima ya barabarani inakuwa ni mara chache sana. Kwa hiyo mara nyingi sana inaleta kudharaulika na kutokeza ajali ndogo ndogo zile za barabarani na hata zile kubwa. Hususan malori huwa sometimes unaweza kuona kabisa pap ukamwonyesha double hazard ukawa umetulia sehemu fulani hivi, lakini hawakuchukulia attention, wanahisi kama ni mtu tu ambaye japokuwa una vigezo vyote, leseni, driving license, umevaa vizuri, safety, unaweza ukapushiwa tu pembeni afu isitoshe mtu akapiga mwendo.
Kwa majina naitwa George Lucas na paki Tegeta Nyashozi. Mimi ni dereva bodaboda na miaka 4 sasa. Kazi ya bodaboda kutokana na ajali zinazotokea sana barabarani, mimi naona ni dharau wenye magari, hasa wanaoendesha magari binafsi Wanadharau sana bodaboda kutokana na tabia iliyojengwa midomoni mwa watu kwamba bodaboda wana tabia hivi hivi, unaona. Na kweli wengine kweli kweli wana tabia mbaya, lakini sisi tunafanya kama kazi. Ila sasa kutokana na ile tabia ishajengwa kuwa bodaboda na tabia mbaya barabarani, ni watu ambao wanaendesha bodaboda ndio wezi, bodaboda ndio kila kitu. Unakuta mtu anakuchukulia kama kuku tu, anafanya vile anavyotaka barabarani. Lakini changamoto nyingine ukitoa nje ya dharau, changamoto nyingine na kuna bodaboda wengine wanakuwa hawaendeshi kwa kufuata sheria.
Kwanza, sababu zinazopelekea ajali za bodaboda, moja ni haraka, overtaking na kutokuwa na leseni. Kwa namna ya kuzipunguza ajali za bodaboda, bodaboda wanatakiwa wafuate alama za barabarani, pia wapunguze ile haraka kuwaiana wateja, kwa sababu bodaboda wengi wanafanya kuwaiana wateja au kuweza kuridhisha wateja wao, kwa hiyo wanakuwa wanaenda mwendo wa kasi, kwa pia inaweza kusababisha ajali.
Kitu cha kwanza ni kutoa mafunzo ya usalama wa barabarani. Hii itasaidia madereva kuendesha kwa tahadhari, pia kuelewa sheria za barabarani. Kitu cha pili ni serikali kufuatilia mara kwa mara bodaboda ili kuweza kutii sheria. Mfano, kufuatilia ukataji wa leseni halali pia na ukataji wa bima za afya.
Nilikuwa kwenye mafunzo fulani yalifanywa na askari wa usalama barabarani pale Bunju pale mwaka jana. Yule askari alikuwa very fair wa usalama barabarani, ana cheo tu. Akauliza boda, kulikuwa boda kama 50 hivi. Akasema wangapi, kwa ukweli wa Mungu, wangapi mlioko hapa? Sintachukulia hatua. Sintachukulia hatua. Hapa tuko kwenye elimu.
Kwenye mafunzo hapo.
Ila nitawashauri. Wangapi mpo hapa hamna leseni? Ndugu yangu, kati ya boda 50 waliokuwepo pale ni watano tu ndo wana leseni.
Kuna kujifunzia kwenye kilima.
Yule trafiki akatuambia, mnaona waandishi wa habari, mnaona? Mnaelewa? Akaambia siwachukulia hatua, ila angalieni nyinyi wenyewe. Jiangalieni, yani mjitathmini. Mtindo kusema sijui ni nini, lakini jifanyeni tathmini. Sasa mambo kama hayo.
Bwana, takwimu zile zilizotolewa na naibu waziri, nikupe mchangano wake. Za mwaka 2022 hadi 2024, kati ya vile vifo alivyovitaja, madereva bodaboda waliofariki kwenye ajali hizo walikuwa ni 759. Abiria na watembea kwa miguu walikuwa 283. Hiyo ni, kumbuka ni katika kipindi cha miaka miwili peke yake. Of course unajua baada ya kurasimishwa kidogo huduma mbalimbali zimebadilika sana. Kuna baadhi ambao unajua bodaboda sasa hivi imekuwa ni kati ya vitu ambavyo ni unquenchable. Huwezi kukwepa. Hata mimi mwenyewe leo nimetumia usafiri. Hata nilikuwa na
Nakumbuka bungeni. Unajua mimi ni mfuatiliaji wa bunge. Bwana spika aliyepita bwana alitoaga tangazo. Kuna matangazo ya spika kama. Unakumbuka?
Nalikumbuka ile.
Kuna wabunge mnapanda boda.
Msitutie hasara.
Sasa fanya utafiti. Sawa, fanya utafiti wako. Bara Asia, ukiangalia China, Thailand, Japan, sawa sawa. Ukienda hata bara la Ulaya, kwa mfano ukienda Uhispania, nenda kwenye barabara kuu, usafiri mkubwa wanaotumia wananchi ni aina gani?
Shehe, huko mbali sana huko.
Umeelewa? Yaani issue ni kwamba wenzetu wanao kama taifa kama China lenye uchumi unaokua kwa kasi kuliko, asilimia kubwa watumia pikipiki za kuchaji wananchi.
Wale wanawahi muda. Yaani unajua muda kwenye uchumi kukua kiuchumi unazingatia sana muda.
Sisi huku tunakomaa na wale wako wengi sana. Sisi tunakomaa na magari. Sisi mtu anakaa akipata kazi anachukua mkopo wa gari. Wenzetu, mimi niliangalia sana nikasema hivi kuna mtu kafanya utafiti kuhusu hili swala? Kwa tusichukulie bodaboda as kitu fulani hivi. Unajua kuna mindset ukizisikia. Kwa mfano ukisikia dereva wa lori Unajua kabisa ukichaa barabarani. Ukisikia dereva daladala sasa, yani ama daladala wamezidi. Ukisikia bodaboda, yani kuna watu tumewabrand katika logic ambayo
Sio sahihi. So of course ukifuatilia kwa makini pia bodaboda sasa hivi unajua zimeendelea sana. Kuna zingine hadi zina miamvuli. Sasa hivi wengine hadi wana visimbusi kwenye element. Unakaa nyuma pale unapata burudani kama.